Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama kipindi cha Kenyas Gold, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kusoma na si kusoma tu, ni kwenda baadaye kutekeleza, kwa sababu hapa ni darasani bila shaka. Iwapo umetufuatilia tangu tulipoanza kipindi hiki, nimeketi katika kaunti ya Nyamira, nipo katika mdahalo mkubwa kuhusiana na kahawa. Wao wanafanya nini, wanafanikishaje masuala ya mashirika? Kulingana na chairman ambaye ameketi katika mkono wangu wa kuume, amesema kwamba bila shaka yeye anazingatia sana bei ya wale watu ambao wanaleta kahawa. Mama hapa kwenye mkono wangu wa kushoto amesema kitu kimoja kwamba mashirika hayo yamewafanikisha masuala hayo yote, lakini nampa nafasi sasa yule bingwa ambaye yupo mkabala na mama hapa. Bingwa, naomba sana nikuulize kuhusiana na misimu ya kahawa. Una alternate namna gani ndio usikwende hasara kwa sababu ya mavuno, na inabadilika namna gani kulingana na mavuno hayo ambayo unayafanya?
Si mimi wakati mwingine hii msimu wa kuvuna inaanza mwezi wa 6, hiyo ndio tunaita short season. Tukifanya mpaka mwezi wa 7 tunamaliza. Tena tunaanza na mwezi wa 9 tunaenda mpaka mwezi wa 11.
Hiyo ni msimu gani sasa?
Hiyo sasa ni long season.
Tofauti iliyoko kati ya misimu yote miwili huwa ni gani?
Hii ya kwanza inakuwa na kahawa kidogo, lakini ile ingine inakuwa na kahawa nyingi. Sasa mimi naona siku hizi soko ni nzuri.
Je, katika hiyo nambari umehesabu hela nzuri?
Ndio.
Nitajie, kuna mtu anataka kusikiliza. Yule bingwa amesema yake 10,000 akianza, yako ilikuwaje?
Sasa yangu miti 500. Najua unaanza kidogo kidogo ndio na manage hiyo kahawa vizuri.
Je, wakati umesema hivyo, kilos ambazo ulizipata uliuza namna gani kwa bei na inakuwaje ile yale mapato uliyapata?
Sasa kama mbuni nilipima kilo 100 na tulifanywa 319. Sasa tukakuja kwa cherry nilipima kilo 200 na tulifanywa 101. Na hiyo pesa tena ziliwekwa pamoja zikakua. Sasa na ukienda huko iliwekwa kwa mfuko nasikia wewe ni tajiri na watoto wanasoma.
Nafurahi sana. Dadi, wakati wewe unazungumza ukataja kwamba kuna management ambazo unazifanya kule shambani, ile unazingatia yote. Je, kuna wakati ambapo ulikosa kuzingatia na ukapata matatizo?
Vile nilipanda kahawa, nilihesabu, nikaona hii shamba langu lazima nihesabu nione nitapanda miti, nipande miti namna gani, sababu nafasi lazima upeane kwa wakati unapanda miti, na ukipanda lazima iwe 8 8 8 feet. Sasa nikaona nikipanda kwa hii shamba yangu ni kidogo, lazima sasa itanibidi ipande kando kando ya boma, na kutoka hapo nikahesabu 100 meter 100 feet, nikapanda tena laini nyingine ya kahawa.
No.
Na hiyo kahawa wakati naitunza, nimeona imeanza kukua vizuri sana, sababu naleta ile makaratasi ya kahawa ambayo ile imebaa mabaki naweka kwa hiyo laini kando kando, na nikaona nimeona hiyo rotuba inafanya vizuri sana.
No. Okay. Tukizungumzia inafanya vizuri sana, ni type gani ya kahawa ambayo wewe umepanda, na je, wewe ni first timer katika hii shughuli, safari ikoje pia?
Ndio. Kwa hii shughuli ya kahawa nimetembea sana kwa wale mashamba wako na mashamba makubwa, nimeona pia jinsi ya kutunza hiyo kahawa, na kutoka hapo nimejifunza vizuri sana, na ndio naona ile shamba langu lazima na mimi nijimudu, nione kama itanisaidia.
Variety ambayo uko nayo kwa shamba ni gani?
Niko na Ruiru 11 na Blue Mountain ziko kidogo, na ile ambao mzee alinipea kama haifanyi vizuri ama nimeona kiasi ya itengenezi seeds mzuri, hiyo mimi nang'oa, napanda ingine ambayo ni ya kuleta mazao mazuri.
Okay. Ukilinganisha hizo mbili umesema Ruiru 11 na hiyo nyingine, tofauti iko wapi?
So,
Na kwa mkulima ambaye anakusikiliza wewe ungemadvise akwende na type gani?
unajua mkulima ukiwa kwa shamba lako lazima uangalie ile ambayo iko na uzito. Unajua sasa tunaenda na kilos, lazima uangalie ile kahawa ambayo inaleta mapato mazuri, mazao mazuri. Ile sasa Ruiru 11 mimi naona ni afadhali, sababu mazao yake ni mazuri.
Okay. Naona baba kule Yeye anahisi anakubaliana na wewe kabisa kwa kutingiza kichwa chake. Baba, naja kwako tena. Umesema kitambo 1979 kama sijakosea, 1970 ukianza, ulishuhudia na umeona tofauti ya varieties ambazo zipo.
70.
Yeye ametoa kauli yake akasema kwamba variety ya Ruiru 11 iko sawa. Kwako umepanda gani? Na je, ile amesema ni ya ukweli?
Mtangazaji, ile kitu amesema ni ukweli. Nilikuwa napanda kahawa ambayo inaitwa K7 Blue Mountain zamani. Ile kitu nakuambia Ruiru inashinda hiyo kahawa. K7 kukunja tu hivi ili uchune ni shida. Tafuta ngazi alafu upande. Ruiru ni kahawa nzuri sana. Hata naambia wenzangu vile nilitoroka huko. Mimi ni mwalimu retire. Ile pesa nilikuwa napata kwa serikali ya mwalimu ni kidogo sana. Sasa mimi ni tajiri wa kahawa. Juzi tulipata kilo shilingi 300 Mbuni. Mimi hata sikupatiwa pesa kwa society. Niliambiwa enda kwa benki. Mbuni niliambiwa enda, yani Chedi niliambiwa enda kwa benki.
Benki.
Kwa hivyo naambia wenzangu wale wako kwa ile kona watoroke warudi hapa kwa ukulima. Warudi hapa na wale wanafanya kazi ya walimu, kwa maana nimefanya kazi ya walimu for 33 years Kajiado County. Hata wale wa Masai wako huko, naambia wapande kahawa. Ngong areas inafanya vizuri. Kwa hivyo kahawa ni nzuri sana. Ruiru ni nzuri sana katika rutuba ya Kisii. Mchanga ile iko mchanga changarara ikiwe imechanganyikana. Ruiru inafanya vizuri sana.
Nafurahi papo hapo umemsikiliza mama hapa akisema kwamba yeye na bwanake waligawa. Wewe ukionekana mkongwe na umestaafu, je, katika hatua kama hiyo umegawia mtu kama mtoto wako ama mke wako?
Mimi ile kitu nimesikia mama amesema, mimi ile kahawa nilipanda, nilipatia kijana wangu wa kwanza, nilimpatia miche 100. Bibi sijampatia, bibi tuko na yeye, tumepaki wawili kwa nyumba. Nikipata pesa, kwanza mimi nikichoma nyama huko, nikirudi na ngine, yeye ndio napatia anaweka.
Hiyo nyama choma ni ya kahawa.
Na hiyo ni ya kahawa. Bibi ndio anaweka hiyo pesa. Kwa hivyo hakuna haja kumpatia sea, kwa maana pesa zote yeye ndiye anabeba. Mimi nikimuomba namuomba tu, bora tu ukimuomba saa yote anakasirika. Kwa hivyo lazima ufiche kidogo.
Kidogo.
Kwa hivyo pesa zote ni mama ako nayo.
Okay. Nafurahi bado unaunga mkono jinsia ya kike katika taifa la Kenya.
Na hapo namsupport.
Na kile kimenifurahisha sana ni wakati unashika mkono kijana. Sasa asante na kazi nzuri baba.
Sasa
Sikujua ulistaafu lakini nafurahi umewapatia.
nilistaafu kutoka
Retired teacher.
Na wamejua pia wale walimu kwamba
hata nimeambia Mr. Rangas apande kahawa Ngong hapo area.
sawa sawa baba, wamekusikiliza. Na kuja kwako chairman. Swala la malipo umesema unaangalia sana bei, na wakati unaangalia bei ya wale watu wote, je, kuna mbinu ambayo mnatumia kulipa? Kwa sababu nimesikiza kuna kitu kinaitwa DS.
DSS.
Yes.
Yeah.
So kwa DSS malipo yanafanya namna gani? Kwa sababu kuna mtu ambaye anasikiliza kwa mara ya kwanza, naomba umpatie ufafanuzi wa DSS na umwambie hayo malipo yanafanyikaje.
Tukicha upande ya DSS, DSS hata hawa wakulima wangu wengine hawajajua mambo ya DSS. DSS imekuja ya kwamba kahawa yako ikiuzwa kwa soko unalipwa na dollars. Marketer hajaruhusiwa akuchinjie hiyo dola, inakuja kwa account yako ya DSS, unaenda kwa branch kama sisi tunaenda Kisii County, hapo Kisii County Cooperative Bank tunafanya ku exchange dollars zetu, na tukiona leo hiyo dola iko chini huwa tunawaja. Saa zingine tumekuwa connected na wale wako Nairobi, wale wana exchange hiyo dollars, tunaongea nao kwa njia mzuri ya kiurafiki. Kama mimi waambia hii dola hata ukiona ni mingi sio yangu, ni ya wakulima wangu. Kwa hivyo tafadhali, Niongezee kidogo, kama wakati mwingine ilikuwa 127, namwambia nipe kitu 130 hivi ndio nisaidie wakulima wangu. Na kweli wengi wale wanafanya hapo wanasikia, na tumekuwa marafiki. Unajua biashara ni urafiki, lazima upembeleze.
Kweli.
Eh? Ananiongezea, ndio sasa na change hiyo dola naletea wakulima wangu.
Mbinu yenyewe inakaa namna gani?
Mbinu ya DSS ni nzuri, ni nzuri.
Yes. Okay.
Unajua zamani market anaweza kuchenjia na rate yoyote. Wewe yuko hapo kwa una yeye ameuza, yeye ndiye anajua bila ameuza hiyo dollars, anakuchenjia, unaona pesa inakuja straight kwa statement yako. Lakini saa hii sisi wenyewe lazima negotiate, na nikiona sijaribishwa na hiyo exchange rate ya siku hiyo, mimi uwacha shauri, hakuna haraka, na iwacha kwa account na ngojea nikiangalia nini pale vile naenda, alafu ndio naona wengi wametorokea hapa, sababu pesa inakuja nzuri.
Kabla nikuachilie, ile information ambaye inatumika kupitisha ujumbe kuhusiana na DSS huwa inakaa namna gani? Je, kuna mtiririko wa mafunzo? Ya kwanza. Ya pili ni kwamba wakati hayo malipo yanafanyika, je, huwa unawafahamisha wakulima kwamba hela zimefika, tukutane mahali fulani, na utawaambia nini wale viongozi wengine ambao wanatoka katika mashirika mengine ambayo hawajui sana kwamba kuna njia ya DSS?
Kitu ya kwanza huwa najuliza wanakamati wangu kwanza juu ya kupatiliza hii DSS nini dollars. Wakulima wanakuja kuambiwa wakati tunakuanga na AGM. Saguli hakuna wakati utakuta wakulima mara moja wote. Kama sasa umeona active members wetu they are more than 4000. Hawa tunawapata kuwapea ujumbe wao wakati tuko na AGM, ndio tunawasomea mambo yao yote vile tulianza msimu mpaka mahali tumefika. Hii ndio mahali tumefika.
Okay.
Ya, hapo ndio tunawapata. Sababu wewe sema utaenda house to house kuambia mkulima leo tumefanya hii, tumefanya hii, itakuwa vigumu.
Okay.
Ya.
Sawa sawa baba, nafurahi kwa hilo na naamini kwamba wale mabingwa pia ambao wanaongoza mashirika watajaribu pia kwenda kuwatetea wakulima waongezewe hela namna wewe unakwenda kutoka 127 mpaka 130. Mami, na rejea kwako pia kuhusiana na swala hilo zima, unahisi namna gani ukisikiliza mkubwa wako hapa anakutetea kama mkulima?
Naambia wengine, unajua akipea wamama nini, akipea mama miti midogo hivi kama 200, kama ikiwa ako na 500 ampea hata 100. Huyu mwanamke atachunga yake na yake, wakati anafanyia kitu ile kazi yake inaonekana sio kama yako. Hiyo ndio sababu nasema wanaume wape wamama shares kidogo, sio mbaya, wako pamoja, lakini sisi wamama saa zingine tunachunga sana.
Okay. Naomba kukupigia makofi kwa sababu kweli umemtetea sana huyu mama, lakini naamini watasikiliza kwa sababu bila wewe pia itakuwa ngumu sana kutetewa. Lakini kuna swali ambalo niliuliza kwamba unahisi namna gani wakati unatetewa na yule kiongozi, na je, unahisi kwamba katika mashirika mengine viongozi watetee wakulima?
Nirudi kwa chairman, hiyo yenye uliulizia. Wakati unaangalia hapo zamani na saa hii, unaona serikali sasa inaanza kuangalia mkulima zaidi, na vile mi naona hiyo sasa, hii system yenye imeanza leo, I mean imeanza juzi kwetu, inaangalia sisi kama wakulima na tumesaidika kwa hiyo nini system sana kuliko hapo zamani. Na mahali tunaenda wakati unaona tu vile inaendelea kubadilika badilika, vile tunaona tunaenda kupata mapato zaidi kuliko hapo zamani.
Mama, nakupigia makofi kabisa. Asante sana kwa yale yote ambayo umetueleza siku ya leo, na nafurahi kwamba yeye anatetea sana jinsia ya kike taifa la Kenya, hasa katika sekta ya kahawa. Ni kufahamishe kwamba namna unaona nyuma yangu hapa kuna meza wanatumia Kuanika kahawa. Iwapo upo katika mashirika ya wakulima na ungependa sana kutengenezewa beds kama hizi, bila shaka ni wewe kupata nafasi ya kwenda katika benki ya Cooperative ili upate mkopo ambao tunaita asset financing. Huu ni mkopo ambao unakufanikishia shughuli kule shambani au vile vile katika mashirika ya wakulima kwa njia namna gani? Kwa sababu itakupa kile kikubwa cha kufadhili shughuli zako. Kama unahitaji mashine, itakuwa raha ukwende kule, unataka trakta, unataka gari, unahitaji vile vile shafkata kule shambani, hauna mashine, basi ni raha sana ukwende katika benki ya Cooperative upate mkopo ambao tunaita asset financing. Vile vile ukiingia katika mashirika ya wakulima na wewe ni mfugaji wa ng'ombe wa maziwa, utajaliwa kitu tunaita milk chillers. Wale mabingwa wa Cooperative watakuja katika shamba lako wakuwekee kama shirika la wakulima mpate kile tunaita milk chillers. Vile vile wewe unapata samadi au cow dung nyingi sana, lakini haujui utafanyia nini. Bila shaka shirika la Cooperative ama benki ya Cooperative inakupatia nafasi ya kujengewa kile tunaita tope chujio au biogas katika shamba lako ili ufanikishe shughuli zako, kuchemsha maziwa kule, upata gesi. Itakuwa raha kabisa ukikwenda kule katika benki ya Cooperative ujiandikishe na uelekezwe kuhusiana na mikopo mbalimbali ambayo unaipata kupitia benki ya Cooperative.